So being a normal day that it is, as usual, I read my books before I wake up. So this is what I was doing until I remembered I was supposed to make phone calls and call my two siblings so that I can help reconcile them as the judge of the house. So yeah. Hello?
Hello, nakusikia.
Unisikii? Oh, nasema nilikuwa nataka kukuona saa 8. Unaweza patikana?
Hey.
Ya leo.
Unajua itadepend na mtoto. Unajua unasema akuke akuwa anasumbua leo.
Anyango, mtoto unamnyonyesha, sita take long.
Eh,
Mtoto unamnyonyesha, unampikia uji. Milo dong sani madho nyuka. Unampikia uji, unamwacha na mama. Sitamaliza hata 30 minutes, ukuje nikuongeleshe. Kuna kitu important nataka tuongee kuhusu.
unaolewa?
Eh, leo saa 8.
Unaolewa?
Naolewa na nani?
Vile mbona unataka nikuje hivyo?
Nitaolewa lakini bado. Wewe kuja kama unaweza patikana. So nikungoje?
Eh, ningoje.
Aya, bye.
Na nitakuja.
Nimekaa tu kwangu natulia, alafu kidogo kidogo sister yangu akiwa ananipigia simu ati mimi niende kwake. He? We? Acha tu niende jue nimekawia kubonda na yeye.
Lazima uchelewe.
Mimi nichelewe.
Huwezi fika on time.
Wewe ni chafu na mimi siendi kwa bafu.
Kaya Anyango.
Nikae ama nisimame?
Kaa.
Ajara hora Mbaya.
Mambo.
Nimeacha mtoto wangu akilia huku juu nataka nikuje huku saa 8.
Unaendelea aje?
Poa.
Eh.
Kwani hujalipia wifi?
Umekuja tuongee ama umekuja kwa wifi? Sijalipa wifi, unataka aje?
Haya. Niambie.
Sijalipa wifi, sina do, I'm broke. Unataka kunilipia? Lipa, ni 3,000 peke yake.
Na mtoto peke yake. Imetosha Pampers.
Thinking like a parent. Anyway, nilikuwa nataka kukuongelesha. Ngoja. Hakuna hata haja ya waste time. We just get into the topic. Nilikuwa nataka kukuongelesha kwa sababu the other time we were, si unajua kenye iliendelea. We were to do a challenge, mkafanya venye mkafanya, wewe na sister yako mlikuwa.
Chana ungeniambia kwa simu.
Hapana, kwa sababu niliongea na mama, mama akaniambia amejaribu kuongelesha, sijui kukaenda aje, Celyne alikataa kuenda, wewe ukaanza drama ukasema huwezi apologize. So mama akaniambia niongee na nyinyi.
Yo brother, why you lying?
Mama ameniambia ulisema you can't apologize if Celyne does not apologize first.
Eh.
Eh. So
Eh, Dini alikuja kwa space yangu akaanza kunipiga kama like.
mimi I just nilikaa nikawaambia let's do a sisters challenge. All I wanted was us to bond, nothing else. Nyinyi you just decided to be dramatic.
Unajua lazima kutuambia vita majibu. Vitu kama hizo unajua vita ingetokea.
Unataka kunipiga kwangu?
Sina nguvu hata saizi, naumwa na kichwa.
So mimi nilikuwa nataka tu kuambia, mimi nilikuwa nataka kukuongelesha nikwambie some things in life you are the one to tone down.
Kuanzia jana mnivamie.
Wewe ndio mdogo. Mimi siwezi feel poa ukini disrespect because wewe ni mdogo wangu. If I am wrong, there's a way you can tell somebody, no, Akeyo, this is wrong, you don't handle things like this. And I'll work on myself. If I see sense na nione hapa kuna ukweli, I'll use my head. But after umeniambia this is not the right way to handle things na bado ni overreact, that's another case. So according to me and you, me I think you should just sit down na Celyne, muongee, because at the end of the day ni mkubwa wako, upende usipende.
Hiyo sijakataa.
And me, I will never advocate for violence.
No, lakini mtu akinikujia na vita, my friend, usi expect nikae chini tu nigongo kama mtoto.
Ni sawa, but sasa unaweza pigana na mama yako?
Mama ni different.
Mama akikutukana for no reason, ako na stress zake, utampiga ama utamtukana?
Hiyo ni different, Maki.
Kwa nini? Kwa nini different?
Aliniza.
Celyne is like our second mom. God forbid anything happens to Mama saizi, she's going to be the first born we are looking at.
Lakini Magi imaanishi
Like mkubwa. Ndio nasema there's a way you can sort things. Unamwambia sikupenda hivi na hivi na hivi. Mnakaa chini kama watu wazima.
ama Celyne ni yako petty.
Wewe na Celyne saizi nyinyi ni wazazi.
So mtaongea ama mtaongea?
Ita depend.
Are you ready kuongea na yeye?
Unajua nyumba kuna kitu tuna solve, lakini akichekea kusolve ni sawa. Pia tujue solve kitu, so sijui.
So wewe, are you ready to tone down like the yani Anyango, wewe ndio mdogo, are you ready to tone down?
Lakini sio mimi naanzia na pole. Eh, lakini sio mimi naanzia pole.
Msikizane.
Eh.
Nasema you're ready to tone down.
Eh.
Yeah. Hello.
We? He? Yaani mimi naingia hivi kwa nyumba hivi, mtu wa kwanza kuona ni Anyango. Hey, I thought it was just between me and Akeyo. Sikuwa najua kuna third party. He? Makuu haya.
Karibu. Nini?
Seriously.
Msilete attitude hapa please. Ingia tuongee.
Seriously.
Ingia. Kwani kuna shida? Kwani mna behave aje ni kama mumeishi like all of you are strangers?
Hai. Sinashangaa. Ulikuwa umeniitia hii.
Ah, Celyne ingia.
Sofia ameanza hii. Me.
Yawa, please msiniletee attitude kwangu. Sina nguvu, msiniulie hapa. Hebu kaa tuongee. Umeingia. Koro kidua bet.
Ulikuwa umeniitia Abet Kanye.
Okidua bet. Sasa wewe ndio utarudi chini ama hutaki kukaa?
Nikae wapi?
Kuja ukae.
Wapi?
Kwa kiti.
Imejaa nguo, nitakaa wapi?
Natoa. So Anyango arrived before Celyne and I decided for us to have our little chit chat session before Celyne afike.
Nitolee.
And yes, Celyne akafika. Shock on her. They did not know they were going to meet each other. But I'm proud of her. She acted maturely and very composed. Akaingia akasema, let's just be calm and talk. So yeah, I'm proud of her. Nakutolea ukae.
Toa.
Napeleka bedroom.
Hata ushaniharibia moods. Nilikuwa nimekaa na sai.
Na please, msinipige, msinipige.
Nilikuwa nimekuja na sai. Ah, inakupiga na nakupigia nini?
Msinipige.
Nitolee.
Nafaa kukunja nguo. Already naona.
Nitolee.
Aya. Nipe hizo.
Shika.
Na hizo zingine. Na hiyo socks.
Yaani na wewe kutoka hadi sisi hujai kunja nguo.
Celyne, shida yako ni gani na mimi? Nipe hizi.
Nikupe nini?
Hakuna socks. Aya, acha nipeleke.
Hata unisonyee. I don't care.
Sasa msalimiane.
Umesikia? Ashaniklikia. Ati Anyway, back to the sender.
Mata kia wabebe nyana. Hi. Si nimekwambia unipe socks, mbona umebaki na socks?
Wada. Ilikuwa imekwama kwa hii staff yangu ya church. Mambo.
Mambo.
Oh, mambo.
Kwaje?
Niko poa wada. Nang'ang'ana tu na maisha as you can see. Niambie. Niambie, si umeniita ndio hii mimi.
So, niliongea na mama.
Ehe.
Najua uko ushapata Anyango sasa. Na mimi msinipe attitude please.
Nashangaa. Mi niko sawa, as you can see I'm very much okay.
Okay.
Yes.
So, mama alinipigia simu akaniambia ulikuwa mpatane na yeye jana and you said you will not go because I don't know you're stressed or you're angry, whatever you said. So akaniambia I should handle it because I'm the sister, I should be the intermediate. Nikuwe katikati yenu. So hakuna mtu anajua by the way. Anyango hakuwa anajua unakuja na wewe hukuwa unajua Anyango amekuja. Mimi niko sure juu nilipiga simu na sikuambia mtu.
Uko sure?
I just told Anyango kuja saa 8, Celyne kuja saa 8. Yeah, so I wanted us to sort
Akeyo, Madam Lawyer, Madam Mediator, ashaanza nizo maspeech zake. Anyway, let me just sit down, nisikize kenye atatupatia hizo kama advice zake zita make sense or not.
this thing because we are all sisters and at the end of the day that is never going to change.
Anasikia kulala nenda nilale.
Anyango, sitaki upuuzi please. So umeniambia uko ready kusolve?
Wewe mwenyewe amekuja tu na attitude.
Nani amesonya mwingine? Nani amesonya mwingine? Mimi ama yeye? Mimi niko sawa wada.
Mimi mnanibo.
You talk. We ongea. Ongea na kusikiza.
So, mi nikaona niwaite because ni mimi nilianzia the challenge. Ni mimi nilisema let's do the sisters edition challenge. So it's partially my fault. As much as it's not my fault, sikuambia mpigane because you two are grown ups, it's partially my fault because kama singeleta the challenge we could not be here today. You people fought, it already happened. You can't go back on in time. Ishafanyika. So the question, naona question is what are we going to do about it moving forward because mulishapigana, mukatukanana, so munataka kuishi hivyo because at the end of the day we are sisters.
Sasa nivunja hadi makucha. Hata sina.
It will never change. Anyango, usinidharau please.
Na yun.
Nakusikia, we ongea.
Katikati ya conversation and then you're yawning in a loud tone, surely.
Sivyo anakuanga. Huyo anakuanga hana respect kwa wakubwa wake. Continue.
Mimi nilikuwa na yun.
Akeyo, endelea, acha na huyu.
Kwa sababu we are sisters and that will never change. We will fight, tutaendelea kufight, but what are we going to do as a solution? So Celyne, me, I just want you guys to talk. You have a kid, you have a kid. Mimi hapa ndio hata sina mtoto. So you people are mothers.
Acha nikwambie.
Your reasoning level is different with mine.
Mimi sina shida na huyu. Yeye kwa shida na mimi. The fact is, aoni mimi ni mkubwa. She's seeing herself as if yeye ni mkubwa wangu. That is why ako na hadi hiyo guts za kunigonga, kuninyonga mimi. Eh? Mpaka ananitolea makucha. Yeye mwenyewe hata makucha hata hajaipaka.
So ni kunitusi na nitusi.
Mimi ni, as I was saying, I'm okay. If ni forgiveness, aombe msamaha because yeye ndo mdogo wangu. Inafaa aanze kwake, ndio mimi sasa mimi ndo nita.
But do you know at some point si lazima mdogo ndiye akuwa kwanza
Oh.
Aya.
kuomba msamaha. The one that was first, the one that was wrong first should own up.
Who was wrong?
Me I don't even remember how you people start.
Was I wrong?
Abo, ngoja hata mimi niongee.
Was I wrong?
No, wait.
Kwani mimi siongei?
Pole, ongea.
Mimi siongei?
Ongea, ongea.
First of all, sasa unasema ni mimi ati mimi nilikuja kwako. Ndio ulikuja kwa space yangu kutaka kunipiga.
Space yako ni space gani?
So unasema
Uliniprovoke. Anyango, you provoked me.
oh, so sina maisha jioni mkubwa wangu unafaa kuniona ukijisikia.
Lakini tuseme ukweli. Ngoja, tumekuja kusolve,
Kama nimeketi.
Eh.
but tuseme ukweli, Celyne. Mtu anaweza kukukosea, somebody might wrong you, but you might handle it in a way inakuwa we don't have to fight. Anyango alikuwa nikikumbuka Anyango alikuwa amekaa na mama Celyne, ulitoka ukaenda kumpiga. Alikuprovoke but ulianza vita.
So kwa narushia mapilo. So mkono part.
Pilo alirusha, niliona. Mi sijui kutake sides.
Okay.
Pilo alirusha, but at the end of the day, me and you are the ones to step up and act better.
Aya, so you want me to apologize?
I want you people to apologize to each other.
Aya, ni sawa basi. Me being the firstborn, lazima I should show a good picture, si ndio?
Yeah, yes.
So if nilikosea Anyango, pole.
Unaona ikae maandishi.
Eh, unaona huyu?
Wewe una my God.
Nimesema kama niliko
Maana kwa maandishi yo pole.
Anyango, seriously. So inafaa niombe msamaha aje? Nishasema kama nilikosea pole. Eh? Yes, nilikosea.
Itoe kwa roho.
Wewe una
Anyango, kama nilikosea pole, and yes nilikosea. Me being a big sister, nilikosea because nilifight na mdogo wangu. Mdogo wangu yeye pia ako anafikiria kama mdogo. That is why alinipiga, si ndio?
Hiyo ni pole.
Si ndio?
Hiyo najiambia pole ama unaniambia pole?
So are you asking for an apology or you are unadunga ukipoesha, unachoma ukipoesha?
Aya, Anyango, pole, nilikukosea. Tulipigana. Mi kama mkubwa nimeomba msamaha. Ni sawa? Yeah, nimeomba msamaha.
Hata mimi pole nilikukosea. Nilirudisha vita. Pole.
Yawa, Nyasaye wuora manie polo. Anyango ulirudisha. Mbona mnaombaga hivi? Mimi naombaga hivi msamaha.
Ina, ameniomba aje msamaha?
Pole. I mean it, pole. Nimetoka kwa roho pole.
So question is this.
With love, pole.
Ni sawa. Anyway, mi sina ubaya, mi nishamsamehea.
Next time tukiargue, Celyne, you know arguments will be there.
Nishamsamehea kio. Sasa mi sitaendelea tena.
Nimeunderstand.
Ni hivyo.
Nimeunderstand mmesameheana.
The way we are done here, hiyo story imeishia hapa, imeishia hapa.
Haitaisikika tena. So mlikuwa mnangoja mama nipigie simu ndio mzuri.
Hapo tuanze tupike cha kukula.
Ai.
Mimi niko njaa. Nimetoka na nikinyonyesha mtoto.
Alafu sawa naleta. Mimi niko na maziwa, nawapea tu maziwa na keki. Sijapika lunch. Niwaulize, if we fight because we are sisters, we will fight. Haipangwi but we fight. Are you people going to exchange fist? Mtafight tena?
Ita depend. Ita depend.
Niwalete maziwa.
Ita depend.
Yeah. Hebu niashie TV, abeg, niashie TV we order.
Sina wifi.
Wada.
Eh. Eh.
Wada kila mtu mwingine nilivaa kucha sikunyoa nywele.
Sijalipa wifi.
Ati?
Sijalipia wifi.
Nafaa kushukuru Mungu sikunyoa nywele.
Mbona nani Anyango?
Ah, nimesema nafaa kushukuru sikunyoa nywele. Nilichukua tu makucha.
Anyango, umenianza tena? Unataka kunigonga?
Na mimi mjue.
Nimekwanza
Unataka kunigonga tena Anyango? Umenianza.
mimi nimesema tu you'll be proud siku kunyoa nywele.
Umesema nini? Si ilikuwa uninyoe.
Nilishika tu makucha.
Ilikuwa uninyoe nywele tena.
Guy, surely.
Anyango, naomba msamaha hapa saa hii. Mbona nianza tena?
Ah,
Nataka kuambia mjue sina jug.
Mbona unanianza tena?
Ah, aol.
Nini mbaya na wewe Anyango?
Mimi nitakunywa maziwa.
Hiyo ndo msamaha.
sasa mbona unainua sauti? Mimi nimekuinulia sauti.
Hiyo ndo msamaha.
Hapana, niache tafadhali. Nimekuinulia sauti.
Hiyo ndo msamaha, huyo anaomba msamaha.
Abu songa, nimekuinulia sauti. Mimi sijakuinulia sauti.
Shika,
Hiyo
Nimesema
mtapambana na hali yenu.
gai.
Shika kwanza. Shika.
Anyango, hiyo ndo msamaha.
simekuomba msamaha.
Umesema nini Anyango hapa saa hizi after kia ameenda?
Ah ah. Kunywa maziwa pressure itulie mama.
Shida yenu.
Tunasikia?
So I decided to go in the kitchen to pick something, and then coming back to the living room, shock on my life. The dramas just began. Time wasted, effort wasted. These two people will never, ever reconcile. We're back to the square root.
Unasikia kio? Now who is rude?
Who is rude?
Mi sijui juu mkianza si poa.
Sasa hujui na mnaongea huko msimama hapa Akeyo seriously.
Mi nimesolve. Maye, oli hawa.
Na hujui.
Mi at this point baba yenyu na mama yenyu tu.
Ah, ah, nipe maziwa, nipe maziwa.
Anyango, si tumesolve.
Sijakataa tumesema.
Mimi sijasema naye vibaya.
Naenda kidogo kuchukua maziwa, mumeanza tena. So I'm supposed to start the reconciliation again.
Mimi sija. No, hatujaanza. Anyango na nanianza. Anyango na nanianza.
Kwani kusema kunywa maziwa pressure itulie ni mbaya?
Anyango umesema nishukuru ulinitoa makucha, beta ungenivuruta nywele uninyoe.
Magi, umesikia nikisema part kama hiyo? Umesikia nimesema part kama hiyo? We, hata unakelea maneno tu nyoko kaka.
Aya, so unaona, unaona. Who is pointing who?
Anyango, you can never just be disrespectful.
Who is rude now?
Magi, umesikia nikisema part kama hiyo?
Ona.
So tutakuwa tunamaliza kusolve saizi, 10 seconds later tunaingia kwengine.
Ai. Me, I told you.
So now I'm supposed to make another phone call.
Anyango ana respect.
Kujeni we solve. I'm supposed to start again.
Anyango una lack respect. Learn kuambiwa.
Celyne, wewe si ignore, si ujifunze kuignore vitu zingine. Must you react to everything?
Na hata maybe hata juu kama nilikuwa nasema joke.
Na wewe lazima udisrespect mkubwa wako all the time.
Ona.
Nikwambiange Anyango, respect, respect. You don't learn. You don't listen.
Sasa mnakuja kunivamia nyinyi watu mlitoka huko ndio nipigie kelele.
Let me act as, acha ni act kama mimi ni mjinga, ni act as if like sijasikia.
Mi sijui venye imeanza. Tuanzie tu hapo.
Sijasikia.
Sijui venye imeanza.
Ni sawa, hakuna shida.
Mimi mmeniitisha kitu ya kukula.
Anyango, hakuna shida.
Hata sijaendea keki.
Nipe keki, nipe maziwa nikunywe Akeyo. Nasikia njaa.
Shika.
Nipe. Eh, mimi hapana.
I'm just na jug.
Ununue pia jug.
Achana maisha yangu.
Kitu ya 200.
Acha naishi peke yangu. Live my life.
Hebu mimi niweke maziwa tafadhali.
Hiyo pressure iteremke kidogo.
Ndio maziwa ni?
Yeah. Tu nimesema.
Acha niende keki.
Nijazie maziwa, mimi si mzungu. Akiwa kitu sasa unapea mgeni kitu kama haina na umenitoa kwetu.
Si nyumba ni yangu.
Ah ah, jaza, mimi nanyonyesha.
Sio nataka kujaziwa.
Ah, mimi sina tamaa.
Una tamaa. Una tamaa.
Na ndio akaanza hapa kusema kunywa maziwa na keki. Umejua keki kwa hii nyumba.
Ah, that was rude.
Mimi sina tamaa.
Kwenda huko. Kunywa maziwa pressure itulie.
Pressure gani? Yenye uliniwekea?
Sijui.
Unipea pressure?
Hata sina time ya kuwatch na wewe.
Eh, hata mimi sina time. As you can see.
Acha kunirushia mdomo.
Ni mnataka keki ama mnataka kufight?
Hata wewe usinirushie.
Kunirushia mdomo.
Usinirushie. As you can see, I'm enjoying my milk. So allow me be in peace.
Wewe please.
Yes. Sina time yako.
Hapo acha kunirushia.
Sina time yako.
Sasa niache.
Anyango, sina time yako tafadhali.
Sasa acha kunitafuta.
Anyango. Nakutafuta wapi?
Na wauliza niwape maziwa na keki ama niwape keki?
Nat.
Sitakangi mtu ako na attitude. Una Owada, hebu niachane na mimi Owada.
Anyango, unajua mimi, you know I'm really trying so hard.
Provoke who? Wewe unaniprovoke. Tena na provoke mwingine hapa.
Anyango, stop. Kubali tu makosa yako, kubali makosa yako na story ishe. Kubali makosa.
Mimi sina makosa.
Anyango, kubali makosa.
Sikubali kitu yenye sijafanya.
Anyango, kubali makosa yako.
Sijasema hivi.
Anyango, kubali makosa yako. Nini mbaya na wewe? Nini mbaya na huyu msichana
Sasa
Wewe,
Keo?
nimeshika nini hapa?
we, please, please.
Kikite Nyasaye.
Hey, nimeshika nini hapa?
Kikite Nyasaye. Jaribu Anyango. Wallahi akijaribu. I swear to God, jaribu.
Mtalipiwa nyinyi
Umefanya nini yenye hujaifanya?
Anyango, jaribu. Ulining'oa hii, nitang'oa hiyo nywele.
My friend, kama nilikungoa makucha na kufanya kitu.
Anyango. Tumereconcile poa, like tumeamua we move forward vizuri bila maissue yoyote, and then kidogo tu hivi sistangu nani, hey, mapepo zikaanza. Yani me I don't know. I don't know. Anyango, Akeyo, Akeyo, mimi nimemwagia maziwa.
Kaya Nyango.
Akeyo nikimgonga itakuwa mimi ndio mbaya, si ndio?
Amka. Celyne, please amka.
Akeyo mimi ndio mbaya.
Leo niligonga pilo wa kwanza, si ni wewe?
Toka. No. I repeat, no. I do not take disrespect in my house. Anyango, you need to leave. It's either you learn to respect your elders or stay at your mother's house. Mm-mm. No.
Si wewe ndio nilikuwa na pilo wa kwanza.
Toka. Enda. Enda kwa mama yako.
Eh?
Fungua uende. Enda.
Hey.
Enda.
Nipe maziwa yangu niende nayo.
Anyango, achana kikombe yangu.
Anyango.
Sitaki madharau. Hautanidharau kwangu. Toka, enda. Enda. Out.
Nakupenda si maziwa yote.
Out.
Hana shida. So umesolve.
Ah ah.
Simekuwa wasa Keo.
Sasa unataka kuniwekea la.
Sasa ona, amenifanyia nini Anyango?
I know. Achana nayo.
Ni sawa.
Mi hii ni beyond me. I don't, mi sijui. Ni beyond me, mi sijui.
Haya. Haya, sawa.
Mimi nimewaita ni solve. Pole. Now this is my fault. Pole.
Haya. Haya.